Sasa kuna misha ambayo nimetoka kuifanya huko. Nataka niende kaimalizie huko.
Ndio. Mimi nimekuona tu na tu kelezea tu huko sasa nikashindwa kujua.
Harakati ya.
Nikashindwa kujua kulikoni. Kwa hiyo sasa bwana mdogo nimechalala sana. Naomba unisaidie 5,000.
Brother, sasa leo umeanza milio milio zako sasa.
Nisaidie.
Na njaa. Sio wale sio kesi.
Sio hivyo.
Nataka ni wapi?
Oa blaza, vipi blaza?
Eti.
Unafanyaje sasa? Nimewafumania mke wako na tarehe huko mzee.
Ati.
Twende basi kakuonyeshe.
Ngoja niweke.
Blaza, acha masiala basi. Unaibiwa mzee, unafanyaje?
Eti nini?
Twende bana, twende. Walikuwa maeneo haya hapa hivi. Walikuwa hapo, walikuwa wamekupatiana hapa. Mimi sikudanganya, walikuwa hapa hivi. Walikuwa hapa blaza, yani walikuwa hapa wamekumbatiana.
Mbona hawapo sasa?
Yaani tarehe huyo mtu tuwafukuzia blaza alikuwa kwenye hii njia.
Yaani huyu kijana
Hao hapo, hao hapo, hao hapo, hao hapo.
Brother, naomba unisamehe brother.
Yaani wewe
Brother, naomba unisamehe.
Acha mazoea na wake za watu.
nini unakosa kwangu mke wangu?
Nisamehe mume wangu.
Nikufanyie kitu gani ili uweze kujua kwamba wewe unaweza ukaniambia tu kila kitu nakupa, eh? Mpaka unafikia hatua ya kunitenda kiasi hiki. Kama pesa nakupa, kila kitu nakupa, eh?
Hapana, nisamehe mume wangu.
Lakini ungeniambia tunapungukiwa nini kiasi kwamba kama aidha kuna kitu fulani unahisi labda sikutendei haki, si ungeniambia at least hata nikafanya mazoezi ili kiasi kwamba nikunufaishe jinsi unavyotaka.
Nimepitiwa tu jamani.
Kwa kumbe hizi 5,000 kunisaidia 5,000 tu huyu tarehe. Kwa hiyo ndo anaona mimi ni dhaifu sana kiasi kwamba mpaka anichukulie mke wangu.
Hapana, nisamehe tu mume wangu.
Ila wewe
Nilichokifanya ni nini jamani? Sasa hivi mume wangu nitamuelewa kweli jamani? Eh? Matatizo gani haya? Huyu kaka kaniingiza kwenye balaa leo. Yaani sijui nifanyeje. Ngoja nikamuombe msamaha kama atakubali jamani. Nimefanya nini? Atanielewa kweli?